Yuboxtv.
Unajua ajali bwana isikie tu, kusema ukweli ajali isikie, kwa sababu sisi hatukuwa na spidi kubwa. Yaani yule dereva alimkwepa na dogo mmoja wa bodaboda, umeona? Yule ghafla tu aliingia barabarani. Sasa dereva baada kumtetea maisha yake nani akahamia upande wa pili, ndo gari kamshinda, akafanyaje? Akaingia polini, ndo gari kazunguka, umeona, ikadondoka. Lakini ukweli hatukuwa spidi, msiwe muongo, sio yani, siwe muongo kusema ukweli. Lakini yote kwa yote, nashukuru sana uongozi wa Simba umepambana kuona sisi kwamba umuhimu wetu kama washabiki wa Simba. Mimi hapa Bigi, kusema ukweli, yani sidhani kama ningeweza gharama hizi, umeona, au kama sisi ambao washabiki wa Simba ambao walikuwa wametupambania kuanzia jana, kuanzia Kahama mpaka leo tuko hospitali hapa Mwanza, na uongozi wa Mwanza, uongozi wa Simba, ushukuru sana kusema ukweli, sina cha kuwalipa, atawalipa Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote naitakia timu yangu kupata pointi 3 muhimu leo, na naomba wachezaji leo wafanye kitu, wafanye kitu leo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana. Na washabiki wenzangu, kweni na amani, mimi niko vizuri na nitarudi kwenye mstari na sitorudi nyuma. Mapambano ndugu zangu, mbele, hakuna kurudi nyuma. Asanteni sana ndugu zangu.
Hiki cha kuongezea taarifa jana iliyotoka kwenye ya klabu ya Simba rasmi wanasema kwamba nyie ni wanajeshi ambao mlikuwa mnaenda vitani kupambana na timu yenu ya Simba, lakini pia mlikuwa mmeenda kuwapa hamasa wachezaji.
Ndio, ndio.
Kwa kutambua mchango wao, wakaamua kugharamikia gharama za matibabu. Hii imekupa taswira gani wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba na mwanachama wa Simba?
Kwanza kiupande wangu mimi nimepata faraja kubwa sana. Nimepata faraja kubwa sana. Nimepata faraja kubwa sana. Yaani siwezi kuongea, yani faraja nilikuwa naye mimi siwezi kuongea mambo mengi, lakini yote kwa yote nawapa hongera sana kwa maamuzi walioyatoa na kutupambania, kwa sababu ulikuwa ni mtihani. Wenzetu wengine kama hivyo unavyoona wamevunjika mikono na sasa hivi ndio wanafanywa mpango wa ili kwa matibabu zaidi waelekee Dar es Salaam, akatoe tiketi za ndege hapo waende Dar es Salaam. Ona, lakini sisi hapa tutakuwepo. Lakini nashukuru sana. Mimi naomba tu uongozi wa Simba uendelee na moyo kama huo kwa kutujali sisi washabiki. Asante sana.
Kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Dr. Baracka Bubinza Masolwa. Nilikuwa zamu katika idara ya dharura kwa usiku wa jana. Ilikuwa around saa 3 tulipata simu ambayo ilikuwa ni mwendelezo tu wa simu zilizokuwa zimepigwa tayari kwamba kuna wagonjwa ambao walipata ajali Kahama ambao ni mashabiki wa Simba watakuwa wanasafirishwa kuletwa hospitalini kwetu kwa uchunguzi zaidi. Taarifa ya awali nilipata ni kwamba walikuwa ni wagonjwa watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Lakini walipofika kuna mwingine naye pia aliongezeka, naye alikuwa mmoja kati ya waliokuwa kwenye ile ajali, japo yeye hakuwa na majeraha sana, alikuwa tu anahitaji kufanyiwa uchunguzi basi. Tunashukuru Mungu kwamba watu hawa tuliwapokea hawakuwa na hali mbaya sana, walikuwa tuna majeraha madogo ya mikononi, kichwani na miguuni. Mmoja wao alikuwa hana majeraha kabisa, japo alikuwa anajisikia vibaya katika upande wa kichwa pamoja na kifua. Kwa hiyo uchunguzi ulifanyika, nashukuru Mungu na matibabu walipata, wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na hopefully tunaweza tukawaruhusu wakaendelea kujiuguza wakiwa nyumbani. Naam, kwa swala hili japo ni la huzuni kidogo, lakini ningeweza kutoa pia wito kwa wananchi pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club. Tunapata ajali kama hizi, ndugu zetu kama hao wanapoteza damu, inakuwepo ni vizuri kwa benki ya damu ikawa na damu. Sasa natoa wito kwa mashabiki wa Simba mkoani Mwanza, ikiwezekana wafike hospitali ya Bugando kutusaidia kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa wengine ambao wanaweza kupata ajali. Hatuwezi kujua, Japo hatutabiri ajali itokee, lakini ajali kama hizi zinahitaji zaidi damu. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba kwa nafasi moja au nyingine wangeweza kufika hospitali ya Bugando kwa ajili ya kuchangia damu, pia tungeshukuru sana kwa ajili ya wagonjwa wengine kama hao na wengine zaidi. Asanteni sana.
Yuboxtv.